Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhi ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu walimwengu duniani kote, popote mtapotuangalia sasa hivi ama wakati huu tuliokuwa nao, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu hichi muhimu katika kuwajulisha umma namna gani dunia inavyoenda, maisha yanavyoenda. Ndugu yenu tena leo nimekuandalieni na mada na adhim, mada tukufu, japokuwa hii mada imezoeleka sana katika society, katika jamii, lakini mimi kidogo nimeiboresha hii mada. Na mada ambayo nakusudia kuzungumzia sirru adhabhi. Nitazungumza katika kuchinja ama siri ya kuchinja, ama katika kuchinja kuna siri nyingi sana zinapatikana. Hawezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja swala kuchinja bila faida yoyote. Ukimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani ya Qur'ani mara nyingi sana, uelewe hilo jambo lina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu kupitia katika dunia hii. Hawezi Mwenyezi Mungu akataja jambo bila faida yoyote. Sasa ndugu zangu, niwaambieni katika kuchinja kuna siri kubwa. Kuna watu katika dunia hii wametajirika kupitia katika kuchinja. Nazitambua nchi jirani, mfano nchi ya Misri. Nchi ya Misri na nchi zingine wametajirika katika masuala ya kuchinja. Watu wamekuwa matajiri kweli katika swala la kuchinja. Kwa hiyo kichinjwa ama kuchinja kuna faida nyingi, kuna siri nyingi. Yaani maana kalima siri yake kubwa zaidi ni mtu kutajirika katika maisha haya ya kidunia. Ala sabili mithali, Qur'ani imezungumza katika surati Al-Maida aya 27, imezungumzia watoto wawili wa Nabii Adam alayhi salam, Habil na Qabil. Huma waladani, hawa ni watoto wawili wa Nabii Allah Adam alayhi salam. Lakini ilifika mahala hawa watoto wawili sheitani akawaghururi, akawaingia katika nafsi zao, akawapambia. Ikafika mahala wakauana, mmoja akamuua mwenziwe. Na sababu ipo, sababu ya kuuana ilikuwa ni sababu waliambiwa wapeleke sadaka, kila mmoja atoe sadaka. Lengo ilikuwa ni nini? Ni kwa ajili ya kumuoa binti yao ama dada yao. Yaani zamani ilikuwa ni hivyo, haramu ilikuwa halali. Kama ulikuwa ujue nakwambia hivyo. Zamani haramu ndio ilikuwa halali. Mtu unamuoa dada yako ilikuwa ni hivyo. Baadaye ikabadilika hiyo, ikawa sasa haramu ni haramu, halali ni halal. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, innal halala bayyinun wa inna alharamu bayyinun. Halali iko wazi na haramu iko wazi. Waman waqa'a fi shubuhat waqa'a fi alharam, na yeyote atakayejiingiza katika mambo ya shubha, yeye mwenyewe kajiingiza katika mambo ya haramu. Kwa hiyo asili ilikuwa ni hivyo. Sasa yule dada alikuwa ni mrembo, ni mzuri. Watu tunapenda wanawake, Sheikh. Hakuna asiyependa wanawake dunia hii. Kila mtu anapenda wanawake. Na ndio mambo yanayoshughulisha leo, mali, wanawake. Watu wanapenda watoto, Sheikh. Sio mchezo. Wanauza majumba, watu wanaonga majumba kwelikweli kwa ajili ya watoto. Wanafilisika watu kwa sababu ya wanawake, watoto. Sio masala haya, mambo hayajaanza leo, mboka tamba hizo zilianza za kupenda watu watoto. Nafikiri masala wewe. Kwa hiyo wakawa wanamwania, wanamgombania yule dada yao. Umeona bwana, sasa wakaambiwa, ama baba yao akaambiwa sawa, ili muoe ama aolewe mtu atakayepata kumuoa binti, kila mmoja aweke sadaka. Kabir na Habil. Kabir alikuwa mkulima ambaye ni kaka, Habili alikuwa ni mfugaji. Kila mmoja akaambia aweke viki vyake katika hizo sadaka. Sadaka yoyote itakayokubaliwa Katika wawili huyu ndio amepata certificate ama kibali ya kumuoa dada yake. Allahu akbar, Allahu akbar. Habili alikuwa yeye ni mchungaji, akatafuta kondoo alionona akamweka juu ya kilima kwa ajili ya madhbaa, kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye Kabili yeye alikuwa ni mkulima, akaandaa nafaka zake akaweka mahala. Ilipofika muda time, ile sadaka ya Habili ambayo ndio mdogo ikachukuliwa ikakubaliwa, kama Mwenyezi Mungu anasema idh karraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yatakabbalu min al-akhar qal la aqtulannaka qal innama yatakabbalu Allah min almuttaqin. Mwenyezi Mungu anasema idh takarraba, kumbukeni, idh karraba qurbanan, tulipoambua watoe sadaka hawa wawili watoto na binadamu watoe sadaka kwa ajili ya kukubaliwa mambo yao au jambo lao. Fatuqbila min ahadihima, mmoja katika wale watoto wawili sadaka yake ikakubaliwa, Habili ikakubaliwa. Anakwenda mahala alipomweka kondoo, anakuta kondoo hayupo, akashachukuliwa. Ndio maana wengine wanazungumza hata yule kondoo yule wanasema yule kondoo yule alomchinja Nabii Allahi Ismaili, anasema alikuwa ni sadaka katika sadaka aliyotoa Habili. Wanazuoni wamezungumza hivyo, Allahu aalam, wamezungumza hivyo. Wengine wamezungumza wanazuoni, hapana, yule kondoo sasa hivi yuko peponi. Wamezungumza min aljanna. Kila mmoja kazungumza kivyake, alimradi kwamba ikakubaliwa sadaka yake huyu bwana Habili ikakubaliwa, walam yutakabbalu min al-akhar, lakini yule mwingine mkubwa haijakubaliwa sadaka yake, miogo yake haijakubaliwa. Qal, yule mtoto akasema kama sijakubaliwa, la aktulannaka, wallahi mimi nitakuua. Akaapa kabisa, nitakuua mimi. Angalia wivu tayari, ghaira, chuki, hasad imemwingia. Wanadamu wana husda. Leo ukitembea na shekhe leo, mimi hapa nikitembea na gari mzuri hapo utashangaa, ushe na Sheikh Ramadhani kapata wapi gari? Wewe vipi shehe? Watu wana husda, sio masala yani. Husda ishamuingia mtoto wa Nabii Adamu, wallahi. Kamuua mdogo wake. Husda hiyo akamuua. Qal, akasema Habili akasema Habili anamripoti Mwenyezi Mungu kumwambia kaka yake, sikiliza, innama yatakabbalu Allah mina almuttaqin, siku zote Mwenyezi Mungu anawakubalia dua zao au maombi yao wale wamchao Mungu. Wewe ukutoa ikhlas, mimi nimetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, hapa tunapata faida kubwa. Unajua hapa kama kuna fumbo ama kuna siri hapa, sio kama Mungu kakataa sadaka ya Kabili. Hapa ilikuwa naangaliwa kichinjo shehe. Wewe unataka miogo yako, nani atataka miogo? Yaani hapa kuna siri kubwa, sio kama alikataa. Yaani kuna siri kubwa katika mizani. Hapa ilikuwa naangalia uzito wa kuchinja, wa kumwaga damu. Ndio lengo lako. Kuna siri imefichwa hapa. Inatakiwa mtu siri hii kuijua ni mtu ambaye mwenye akili timamu, mwenye elimu. Hivi hivi unaweza kuona mambo ya juu juu mepesi mepesi tu. Lakini lengo la maana yake, lengo na makusudio yake hapa ilikuwa ni kunyanyua hadhi, heshima ya kuchinja. Ili mtu anayechinja hawezi kuwa lofa, lazima atoke katika maisha. Allahu akbar. Hiyo ushahidi wa kwanza ambao tumeupata ndani ya Qur'ani katika surati Al-Maida. Katika surati Al-Kauthara Mwenyezi Mungu kaelezea, inna a'tainaka al-kauthara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Angalia mwisho akasema inna shani'aka huwal abtar, aya mwisho, hakika anayekufanyia uadui huyo mwenyewe ndio kuishiwa. Alafu baadaye mwanzo kaanza mambo ya kuchinja. Unajua maana yake ni nini? Mambo matatu, mambo muhimu haya kayazungumza ndani ya Qur'ani. Hebu angalia mambo haya matatu aliyazungumza mwenyewe ndani ya Qur'ani. Kaanza na masala ya kuchinja mwanzo mwisho, kana inna shani huwal abtar, hakika anayekufanyia uadui huyo ndio mwenye kuishia. Alafu mwanzo kaanza kuchinja. Maana yake nini? Maana yake unafundishwa hivi ili uepukane na maadui yoyote duniani, Huwe adui wa kijini wa kibinadamu, kafara yake chinja. Ukichinja unasambaratisha uchawi wa aina wowote, ubaya wa aina wowote, uwe ardhini uwe mbinguni, mahala popote. Ndiyo kafara ya kuchinja. Ndio maana Mungu kaanza kuchinja, kaanza mwanzo afu kuchinja, mwisho kaza inna shani aka huwal abtar, hakika anayekufanyia uadui huyo ndiyo mwenye kuishiwa. Kwa hiyo hapa maana yake ni nini? Maana yake anakupa faida Mwenyezi Mungu. Swala la kuchinja ndiyo kafara ya kumaliza matatizo ya mwanadamu yote anayejua mwenyewe, ya dhiki, ya umaskini, kuumwa, shughuli zako haziendi, biashara zako zinakufa, gari zako zinakufa, kila kitu hakiendi sawa. Kafara yake sheke, chinja. Ndio maana Waarabu wanachinja sana huko, wanafanikiwa. Mafuta mambo hayakauki, visima vya mafuta wanachinja. Wewe hata kuambia kuchinja utake, una tabu. Umeenda kwa mtaalamu, kwa shekha, anakuambia bwana, dua yako nataka uchinje ngamia. Ah, subhana, ngamia tena. Subhanallah. Sasa shekhe, ngamia kwani unaona jambo dogo, jambo kubwa? Chinja kwa ajili ya maslahi yako. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza hivyo. Nimalizie katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume siku moja alimwambia mwanawe Fatuma. Mtume alimwambia mwanawe Fatuma radhiallahu anha, akamwambia kumi ila udhihatik, mwanangu simama katika kichinjo chako udhuhia. Wakati unamchinja usimame tena, fashahadiha, sio usimame na uone uangalie. Fa innahu yaghfir laka, hakika Mwenyezi Mungu atakusamehe wewe bi awwal katrata tukatru min damiha, katika ile tone la kwanza lile linadondoka katika ule mnyama, wakati anapochinjwa ule mnyama, ile kondoo au mbuzi, lile tone la kwanza likidondoka chini, Allah anakusamehe madhambi yako wewe pale. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mwanae Fatuma, wakuli, na useme maneno haya, anamfundisha dua hiyo, inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika swala yangu na kuchinja kwangu na uhai wangu na chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa anwani hiyo, hii hadithi sahihi, akhraja al-Imam Muslim, kayazungumza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Allah Daudi alayhi salam, Nabii Allah Daudi alayhi salam kala, alisema siku moja kumwambia Mwenyezi Mungu, Ilahi, Mola wangu, Ilahi, Mola wangu, ma thawabu man dhaa min ummatin, thawabu gani? Ma thawabu man dhaa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, malipo gani anayapata atakayechinja katika umati wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malipo gani atayapata? Kala Allahu azza wa jalla, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu kumwambia Nabii Daudi alayhi salam, thawabu malipo yake mtu huyu atakayechinja, ayuta bikulli sha'rata minha, atampa Mwenyezi Mungu kila unywele mmoja kupitia katika yule mnyama wa mbuzi ama kondoo, ashru asanati, subhanallah, mema 10. Wayamuha anhu ashru sayiati, na anamfutia madhambi 10. Wayarfa ashru darajati, subhanallah, na anamnyanyua daraja 10. Sasa hiyo daraja hiyo sikwambii mwenye daraja ya maisha, maraja ya kunyanyuliwa cheo kazini, maraja ya yaani daraja 10. Yaani daraja ya hapa katika maisha, unanyanyuliwa cheo kazini, ulikuwa lofa, yani Mungu anakunyanyua katika kuchinja. Anakunyanyua daraja, ulikuwa lofa, ulikuwa maskini, unajikuta uko juu. Wakati wengine watu wanakuwa na mahela kibao, wanasema filmasoni, sio filmasoni she. Ni kuchinja hiyo, mtu amekuwa tajiri kwa sababu ya kuchinja, wewe unasema filmasoni. Kuchinja ya Mungu kamnyanyua daraja, kawa mtu mkubwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuchinja kuna siri kubwa. Wakati mwingine chinjeni, mtatue matatizo yenu. Chinjeni mmalize matatizo yenu mliokuwa nayo. Wewe unanitazama una matatizo kibao. Hapo ulipo unaumwa hapo. Matatizo kibao, una kisukari, una BP imekupanda, mapichungu mzima matatizo. Sasa solution ndugu yangu ni kuchinja ili uondoe matatizo hayo. Ndugu yenu katika Uislamu Sheikh Ramadhani Said Suleimani Kumbangulu. Mawasiliano kwa mwenye mtu kuuliza maswali 0713 62 48 22.
0713 48 07 0713 62 48 22 au 0683 0683 73 74 14. Wasiliana na namba hizi kama una wasiwasi ama kuna maswali ama kuna ushauri. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.